Nimpatie pesa ama yeye anipatia?
Your husband? Yes.
Mi nimpatie ama yeye anipatia?
Nyote mnapeana.
Wewe pastor, nani ulipia bibi yako salon?
Ha?
Nani analipia bibi yako salon?
Salon? Sijui.
Ujui aje na wewe ndio bwanake.
Sababu that is no longer priority. We don't discuss saloon. We are beyond saloon. Lakini ikiwa ni mimi umeniuliza kama mume, wakati ambapo saloon ni priority, ni mimi nasikia raha akienda kusonga nywele nikitoa pesa, nasikia raha. A man feels good. That one does not make her not to give me her money. Ndoa ni ya watu wangapi? Wawili. Let your man not behave like a slave before you. Pesa ni yeye, saloni ni mimi, mafuta ni mimi, mimi.
Take care of your wife.
Ha?
Wewe kama bwana, you should know ile kitu bibi yako anafanya and you should be supportive system to your wife no matter what. Even if I'm working, you should be the key for me.
Yes. But you should also think, not all men think positive.
No, you see, Pastor, if you are well, I'm
Listen to me, my daughter. Every cow, not a bull, every cow produces milk, but the level of production is different. Don't force your husband to behave like me. Ikiwa uko na akili hiyo, mpe hiyo roho ili ya behave like me. Okay, ngoja nikuulize. Si nikuchape sasa? Uko tayari uchape? Okay, wewe pia ukaruka ukaenda nje. Sasa faida ni nini?
Si kwenda ile ati nilitaka.
Wacha sasa nisimame vile huwa mnasimama. Faida ni nini?
Nilitoka juu by the end of the day I was doing like everything for myself, kazi. So unakaa unajiuliza, what are you doing here in this marriage by the end of the day?
Now, and let me ask you. So when you walk out, you want to do everything for yourself.
Yes, I was doing it till alikataa kurudisha pesa zangu. Sasa ukapata nimeingia kwa deni za kufanya kazi.
Pesa zako, ikiwa ni zako ni zako, ikiwa ni zangu ni zako pia. Hapana.
Pastor, hujanielewa.
Wadada, msitufanye hivyo. Mungu alisema wewe ni msaidizi, na basi msaidizi asaidie mwenzake, si kwamba zako ni zako. The moment you say my money, roho yangu itakaa mbali na wewe. Nikwambie kitu. Pastor Sarah aniombi pesa. Akiniomba huwa nakasirika. Namuuliza, ikiwa niko na pesa si ni yako? Why should you ask me for money? Si uchukue. Ananiambia, I have to ask you. No, unless you are half a person. But to me, you are a complete Ezekiel in female form. Pastor Sarah hanikumbushi kuenda saluni. Haniombi pesa ya nguo. Hastahili kuniomba pesa. Na hastahili kukaa bila pesa. Umenielewa? Na yeye akiwa na pesa simuombi, namjulisha nimechukua pesa fulani. Na haniambii pesa yangu. Kwa sababu gani? We are one. Na kama ako weak, namfundisha ili awe kama mimi. Unajua nani alinifundisha utoaji? Wezi walioniibia na mke wangu. Mimi nikimuoa Pastor Sarah, tukizaa yule mtoto kijana, amezaa na upasuaji. Nimemwambia naenda kumnunulia nguo, nilimnunulia dera ya 150 na hapo niko na around 17,000 shillings. Na nimemnunulia dera ya 1, ananiuliza hii ni nini? Namwambia hiyo ndio kubwa, sababu umejifungua na upasuaji haitakuumiza tumbo. Kumbe ni ugumu na unafiki na ukora. Akaniuliza huna pesa? Nikamwambia sina.
Nikaenda kuomba mwingine pesa, akanipa 3,000. Mwingine akanipa 2,000. Naenda kutoa mke wangu hospitalini na niko na 17,000. Nikaenda nikalipa, nikaenda nikatoa ile pesa. Sitawahi sahau hii account iko kwa National Bank, Bidii Savings Account. Na bidii yangu yote nikaenda nika withdraw hiyo pesa. Naenda Bakarani Bamburi. Kijana mwingine akanifuata akaniambia, ninauza hii nguo, leta shilingi 500. Akaniambia 800. Nikamwambia sina. 500 sina. 300 sina. 100. Nguo gani natoka 800 mpaka 100? Kumbe wenzake washakuja. Nikigeuka anasema toa pesa. Unajua vile mimi ni mwembamba, nilijiachilia. Akanihangu huko juu, wakatoa pesa 17,000 na ID wakakimbia nayo. Nikamwambia hiyo dawa ni ya mke wangu amejifungua, niachie. Akaniambia ni sawa, akanitupia hapo. Wakakimbia. Nikianza kupiga nduru, mwanaume hana sauti. Wamama wengine wananiuliza nini imefanyika? Wameniibia. Nasema pole pole, na ndio hao wanaenda. Nikakimbia mbio, nikaingia kwa nyumba, nikamwambia mke wangu, yani nakimbia na ako kwa kitanda ndiye amejifungua juzi. Nikaangua kwa kitanda, ananiuliza ni nini? Nimeibiwa. Na nani? Wezi. Nini? Pesa. Pesa ngapi? 17,000. Ya nani? Yangu. Damu yako. Nikasimama nikamuuliza, unaniambia damu yangu? Si uliniambia huna pesa ukanunulia dera? Akaniambia, mwanaume wewe, jifunze kupenda mke wako na watoto wako, wacha ugumu. Nilisimama hivi nikamwangalia, nikasema makosa ni yangu. Akaniambia, we ni mchezaji wa keyboard, kutoa hautoi, unauza kuku, hata tithe hautoi. Mimi nimezaa na upasuaji, unanunulia nguo ya shilingi 150. Siku moja tukaenda dukani kununua nguo, akaniambia nunulia mtoto hii nguo 2,000, na nilikuwa na 10,000. Nikamwambia hiyo ni pesa nyingi. Akaniuliza, uko na mtoto mwingine utamtolea nguo ya pesa nyingi ama ni huyu tu? Si alikuwa anauliza maswali genuine. Tangu siku hiyo kuibiwa na maswali ya mke wangu, nilijifunza utoaji. Tangu nijifunze utoaji, Mungu alinibariki. So Pastor Sarah taught me. She never ran away from me. She did not quarrel me. She taught me with wisdom and humility. Anakukemea alafu anakwambia kosa lako ni ABCD. Umeelewa?
Marriage comes in a
Sikuwa napiga kelele. I will not pray for you. I'm teaching you. Who is a teacher here? Do you do exam for your students or you teach them?
I teach them.
They do exams on their own.
Yes.
And when they pass, you are very happy.
Yes.
I want you to do the exam on your own. Uliponiambia mambo ya ndoa yako, nilianza kufundisha ili uelewe. With or without Ezekiel, utapata answer na utafanikiwa. Umenielewa mwanangu? Kabisa.
Yeah.
When you are angry, show your husband love, not pain and hatred. When he annoys you, the answer is wisdom on how to draw him back to you. Siku ile mmeachana, you give room kwa kunguru. Outside there, hawaoi wanawake walio na ndoa zao, wanaoa mpango wa kando. And your bad friends will tell you, you will be independent, you will be okay, you'll be okay. Am I right? But when you go out, you feel pain on your own. Ule uchungu wa kukumbuka ndoa yako na watoto wako na maisha, hizi court cases, pesa zinaenda, unaanza kulia. Wao wanakwambia fight my girl, fight baby, fight. Anakwambia fight.